Yes, mambo vipi? Mimi naitwa Peter Marcus na hii ni the package ya Concept TV. Thanks so much kwa wewe ambaye tayari umesha subscribe, lakini kama bado make sure umesubscribe na kubonyeza kitufe chenye alama kengele kuhakikisha haupitwi na update zote zinazoendelea humo ndani. Kwa hivi inakuwa ni faraja sana pale ambapo wanandoa wanapata mtoto kama ilivyokuwa kwa Lulu ambaye anaitwa Elizabeth Michael pamoja na Majizo. Furaha ikahama mpaka kwenda kwa Vanessa Mdee, kwani ndio mwanamke pekee ambaye anaiwakilisha nchi ya kimataifa kwa masuala ya mahusiano. Waswahili wanasema hivyo. Ilienda mbali kusema kuwa zikasambaa taarifa kwamba Vanessa Mdee amejifungua na ana mtoto mara baada ya Elizabeth Michael kuonekana amepata mtoto wa kiume. Watanzania wakahamisha furaha pia kwa Vanessa Mdee, kwani tunajua kwa Vanessa Mdee ni mjamzito. Vanessa Mdee mara baada ya kusikia hilo akaamua kukanusha kupitia Insta story yake, ajirekodi video clip akiwauliza kwamba hivi ni nani amewaambia kwa mimi nimejifungua? Mnampa pressure bure mama yangu, mama Vanessa sasa hivi ipo zake gani huko ametulia, mnampa pressure, mnamwambia kwamba mimi nimejifungua. Na nikasema anauliza wabongo hivyo, kwani hata hakuonyesha kwamba amekasirika, kwani ni jambo anajua yeye mwenyewe anatambua kwa ni jambo la furaha sana kwa machumba kupata mtoto, na anajua pia Watanzania wanamtakia heri kwa kusema hivyo, lakini pia amekanusha kwa kuwa hilo jambo bado halijatokea. Je, wewe comment yako ni nini hapo? Unaweza kabisa comment yako hapo chini kupitia Concept TV. Hii ni the package. Mimi naitwa Peter Marcus, shout kwa my biggest producer anaitwa Mix Miz, the super duper presenter in town, siku hizi wanamuita Dracula. I'm out.